Mji wa Eldoret County ni Uasin Gishu. Mji huu unaotarajiwa kuwa jiji la tano nchini umefurika kampuni ambazo zimejikita katika biashara ya kusaidia wenyeji kwenda ng'ambo kimasomo au kutafuta ajira.
Kenyans are desperate. To be sincere, there's a sense of desperation, urgency ya kutoka outside Kenya because of the poverty levels, unemployment in the country. So anything, hata ukiambia sumu itasort issue ya unemployment ama poverty, utakunywa sumu.
Ilikuwa pesa ya loan.
Mamangu alikuwa amesacrifice all that she had so that nisaidie my other siblings nikienda ng'ambo.
Tuliuza shamba eka moja ndio tukaanzia hiyo process.
Turudi nyuma kidogo. Ni mwaka mmoja tu uliopita ambapo Uasin Gishu iligonga vichwa vya habari baada ya mpango wake wa masomo Finland na Canada kuingia dosari. Wazazi walidai kupoteza mamilioni ya pesa. Kampuni nyingine maarufu kama First Choice ililaumiwa na mamia ya wenyeji kwa kuwalaghai mamilioni ya pesa kwa hadaa ya kuwapa ajira ng'ambo. Kesi zote mbili zipo mikononi mwa idara ya kuchunguza makosa ya jinai DCI Nairobi. Wakati sakata ya Finland na First Choice ikiendelea, wapo wenyeji ambao walizamia mashirika mengine ya kibinafsi kutimiza ndoto ya maisha ughaibuni. Matokeo yake ni uchungu, machozi na majuto baada ya kile wanachosema ni kulaghaiwa tena.
Ilikuwa on early November, mwezi wa 11, nikaanza hiyo process. By 26th December visa yangu ilikuwa imetoka na nilikuwa very happy. Nikakuja hiyo 26th kwa ofisi, nikakuja nikaona visa, nikamwambia Lagat, ungenitumia juu iko soft copy, ungenitumia niende ni scan.
Sarafina Chemutai na mamake mjane waliuza kipande cha ardhi baada ya shirika moja la usafiri Proline kumshawishi kwamba atapelekwa taifa la Uswidi.
Nikaambiwa flight yangu ni ya tarehe 26th March. Yeah. So kufika 25 napigiwa simu tena na director mwenyewe Mr. Isaac Barmasai, akaniambia, "Sarafina, passport nini, flight yako imetoka lakini haitakuwa kesho, hauta travel kesho."
Mchungaji Joseph Misoi naye alishawishiwa na nduguye kwenda Proline kumtafutia mwanawe fursa adimu ya kwenda ng'ambo.
Nilikuwa nataka aende Canada. So my brother akaniconnect kwa hii ofisi ya Proline Agent Advisory ambayo iko Daima Towers, floor number 10.
Kwa roho safi, mchungaji naye aliwashawishi jamaa wengine wa familia kukimbilia fursa hiyo.
Cousin yangu ndio aliniambia Misoi.
Mwanzoni mambo yalionekana mazuri yenye kuvutia, hata familia ya mama huyu ilimwandalia binti yao Mercy Chepkemboi sherehe kumwaga kwenda taifa la Australia.
Tukapigiwa simu msichana amepata visa. Mpaka wakatuambia msherekee, msichana amepata visa.
Walifanya mpaka harambee ya kuchangisha nauli ya ndege.
Tukaweka harambee on 17 mwezi wa tatu. Tukaambiwa sasa Mercy inafaa aende on 21 March. Kidogo hapana, majina ilikuwa inafanana. Wakatuambia ni Mercy Chemutai na huyu ni Mercy Chepkemboi. Sasa walipotuambia hivyo, msichana akaanza kuuliza mama, hii ni ukweli kweli ama ni mascammers?
Wakati mmoja binti aliposhuku uhalisia wa Proline, wazazi wake walipigwa faini ya shilingi 300,000.
Kufika pale wakatuambia Mercy ako na kesi na atafainiwa. Tunahitaji 300,000 ya fine juu Mercy alisema hapa ni mascammers na ndio hii sasa amepata visa. Tukaanza kuuliza sasa makosa gani mtoto alifanya, na nyinyi ndio mlipiga simu mkasema ya kwamba Mercy amepata visa, baadaye mkasema ni Mercy Chemutai sio Mercy Chepkemboi. Tukalipa 300,000.
Baada ya subira zao kushindwa kuvuta heri, kitumbua kilionekana kuingia mchanga. Safari za ndege kusitishwa mara kwa mara huku kukitolewa vijisababu tofauti.
Tukakaa kidogo wakasema wamepostpone ya Mercy, sio 21 tena, imeenda 29. Tukakaa tukajiuliza, na hii mambo inasongeshwa kila wakati, ni ukweli ama ni mambo gani?
Hiyo flight yangu ilikuwa imetoka, ilikuwa na jina yangu moja Chemutai without Sarafina, na haikuwa na hiyo plane number na seat. So I question, nikamwambia nitaendaje airport, nitajua nitapanda ndege gani?
Visa haikuji kwa simu. Flight nini ticket hataki kutupea ticket. Kidogo kidogo msichana yangu akakuja akaenda hiyo ofisi. Kwenda hiyo ofisi akakutana na kijana mwingine anatoka upande ya Trans Nzoia. Huyu kijana ako supposed ku travel, alikuwa supposed a travel tarehe 3 mwezi wa 3. Wakaongea na huyo kijana, huyo kijana akaambia yeye ilifika tarehe 2 ati wakaambia yeye hawakushika simu ya huyo kijana na ako supposed ku travel tarehe 3.
Kwa ghadhabu walivamia ofisi ya muhusika na kutaka kurejeshewa pesa zao kabla ya kesi hiyo kuishia kituo cha polisi.
So nilipofika pale nikapata watu wana complain wakisema warudishiwe pia pesa. So tukaambiwa tutarudishiwa pesa the following day saa 2:30 ya asubuhi. So wale tulikuwa na wao wakapropose wakasema kama ni hivyo tutangoja sisi wote kwa hii room mpaka kesho, tutakesha hapa mpaka kesho saa 2:30 ili mtulipe pesa tuondoke. Na tulipokuwa tunaendelea kukaa pale, watu wakawa wanaendelea kuongezeka, wale wanakuja kutengenezewa process. Na walipokuwa wakifika wanashangaa, wanafika wanakutana na watu kwa ofisi ambao wanalia machozi, wanalalamika, wanaitisha warudishiwe pesa.
Tukiwa katika harakati za kutafuta ukweli kuhusu Proline, kundi lingine la watu wanaodai kulaghaiwa na kampuni tofauti lilijitokeza. Wanadai shirika la GFORD kupitia mkurugenzi wake lilichukua maelfu ya pesa kwa ushawishi wa kuwapa kazi katika mataifa tofauti ya kigeni. Mtazamaji, kwa shilingi 50,000 tu mkurugenzi aliwaambia wateja wake inatosha kuanzisha mchakato wa kwenda mataifa kama Canada.
Nilipa GFORD 50,000, ilikuwa niende Canada caregiving, but mpaka saa hii sijaienda.
Walikuwa na promises za kutupeleka abroad. Nilipa 200, then down payment ilikuwa later. Nilifaa kwenda Australia, but since then mpaka saizi hatujapata usaidizi wowote.
Nilipa 700,000, nilikuwa niende UK.
Nilienda agency ya GFORD mwezi wa 6 last year, nikawa promised kwamba kuna kazi ya kwenda huko Canada.
Naenda Finland kushona, mimi ni fundi. Kaniambia kuna kazi za industrial za kushona. So ikawa rahisi kwangu kuingia kwa huo mtego, nikatoa pesa yangu, nilitoa 250.
Kutamaushwa kwao na ukosefu wa ajira kunawafanya wengi wao kuwa radhi kufanya chochote kuondoka nchini.
Maisha hapa haijakuwa rahisi, imekuwa struggle, so ukipata chance yoyote yenye inakupromise the other side is greener, so kila mtu alikuwa anajaribu kutafuta opportunity ya kupata greener pastures because kusema kweli maisha haijakuwa rahisi Kenya.
Kutoka mwaka wa 2015 nikimaliza shule hadi wa leo sijaipata kazi.
Kwa sasa afisi za GFORD zimesalia kufungwa na mkurugenzi wake Anthony Masika amekuwa mteja, hapatikani tena.
Kwa ofisi yake unapata secretaries tu, haumpati. Ukimpigia simu haiendi through, labda mchat on WhatsApp. Na pia ungekuwa unaangalia kwa WhatsApp unaona amepiga watu picha wakienda nje akiwasindikiza mpaka airport. So nikabuy tu information, nikaona ni kitu.
Sasa yeye ako na WhatsApp status ambayo na Facebook ambayo anaweka ana stage manage videos za watu ambao wenye wanajifanya ni kama wako huko, lakini hilali anatumia tu hapa Kenya hivi. Wao watu wanatoa testimonies za uongo.
Hata hivyo, tulifanikiwa kuanzisha mawasiliano kupitia mtandao wa WhatsApp, na licha ya kuahidi kutueleza upande wake, Masika hakufanya hivyo.
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Proline Isaac Barmasai alikubali kufanya mahojiano, ila siku ilipofika alibadili nia na kutuma jumbe za sauti.
Just give me 30 minutes.
Akijitetea, Barmasai anasema kampuni yake imefanikiwa kuwapa Wakenya wengi ajira nje ya taifa.
We have like those people who've gone to Diego, and we have 16 clients over there. We also have 21 students in Australia. We have 8 people in Stockholm, that is Sweden, and 4 in Norway. Those 4 in Norway are the people that we transferred to Sweden, but we later transfer them to Norway.
Hata hivyo, hatukuweza kuthibitisha taarifa hizi kama ni za kweli au la. Barmasai anadai kwamba wanaomtuhumu wana hila binafsi Zinazotokana na tofauti za kifamilia na yuko tayari kurejesha pesa zao kama watatumia njia mwafaka.
Those clients that have followed the procedure have their funds refunded, and also there are those that have requested for refunds and orally. It could have done that. Those are the people that I find a hard time with them because they've not followed the contractual agreement that is binding us with them. We've requested every client to stick on the agreement and to follow the process, the procedures.
Idara inayochunguza makosa ya jinai DCI kwenye mahojiano ambayo hayakurekodiwa kwa kamera sema imemaliza uchunguzi wake kuhusu kampuni ya Proline na kupeleka faili ya kesi katika afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma ili kumshtaki Barmasai. Hata hivyo, DCI inasema kampuni nyingi zinazoendesha biashara ya ulaghai hazina vyeti. Kwa mfano, ni hadi wakati walalamishi walipofika polisi kuandikisha taarifa ndipo mamlaka ya ajira nchini NEA ilipoandikia polisi kutaka wafunge Proline kwa msingi kwamba haina vyeti vya kuendesha biashara hiyo. Watetezi wa haki za kibinadamu wanasema kulaumiwa pakubwa ni mamlaka ya ajira kitaifa NEA kwa kuzembea kazini.
The bottom line ni ya kwamba 99.9% of the agencies in Uasin Gishu are fraudsters. Hakuna hata moja. I think the 1% ndio wana hakika wanapeleka watu. And even the same same 1% bado kuna utapeli ndani yake. And the biggest link, the missing link, shida kubwa ni National Employment Authority in Eldoret, mpaka CS mwenyewe. And they know these people are operating without license ya NEA, but they are still operational in these towns, be it Nairobi, be it Eldoret.
Eldoret hii imekuwa ni criminal zone na ni aibu sana kwa rais akiwa anatoka sehemu hii ya Eldoret, wazazi wakiwa wanateseka ambao ni hustlers. Na mimi naona hawa watu wanatumia hiyo crusade ambao rais mwenyewe anafanya kwamba watu waende ng'ambo. Lakini je, serikali ya rais na serikali ya Kenya Kwanza, wazazi wanaenda kwa njia fulani? Kama ni agency, ni agency ngapi serikali inaweza sema kwamba wanafanya kazi ambaye ni legitimate ya kupeleka watoto ng'ambo kwa masomo ama kwa kazi?
Saa moja. Katika majibu yake baada ya kuandikia Wizara ya Leba maswali kadhaa, katibu katika wizara hiyo Shadrack Mwadime anasema umeimarisha misako kunasa kampuni haramu. Ila kwa wale wanaodai kulaghaiwa, Wizara ya Leba na mamlaka ya NEA wameshindwa kuwalinda Wakenya dhidi ya walaghai na huishia katika kutoa taarifa tu kwenye vyombo vya habari. Swali ni je, iweje kampuni hizi huendesha biashara bila leseni na wizara na idara husika wasijue? Kwa mujibu wa waathiriwa, idara ya DCI hujikokota kufanya uchunguzi na wakati mwingine wenye kampuni hizi hudai kulindwa na maafisa wa polisi na viongozi wa kisiasa. Na siyo hilo tu, wakati mmoja wanaotuhumiwa walijaribu kutumiwa vishawishi vya hongo kwetu ili tusiangazie visa hivi.
So that they don't put you in problems or they put you in problems with the station.
Ukosefu wa hamasa miongoni mwa raia na idara husika ambazo zimefumbia macho uhalifu huo ni hakikisho tosha kwamba ulaghai ulioko sio kuisha leo wala kesho. Hata wakati tunapoipeperusha taarifa hii, wapo Wakenya katika kaunti ya Uasin Gishu ambao bado wana azma ya kwenda kutafuta kazi nje au kusoma. Walaghai nao kwa upande wa pili wamejipanga kuwaibia. Masikitiko ni kwamba hiki huenda kisiwe kisa cha mwisho katika kaunti hii. Timothy Simwe, runinga ya K24, saa moja.